الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، باب المسح على الخفين. باب المسح على الخفين. Huu ni mlango wa kupaka juu ya hofu mbili. Walkhufu almashu lughatan imraru lyadi ala lshay, wa shar'an isabatu lyadi lmubtalla bilma lihailin makhsusin fi zamanin makhsus. Walkhuf lughatan بضم الخاء وتشديد الفاء واحد الخفاف التي تلبس على الرجل، سمي بذلك لخفته. وشرعا الساتر للقدمين إلى الكعبين فأكثر من جلد وغيره. وذكر بعد الوضوء لأنه بدل من غسل ما تحته. والمسح رخصة، والرخصة لغة التسهيل في الأمر، وشرعا ما ثبت على خلاف دليل شرعي لمعارض راجح. وفي الحديث إن الله يحب أن تؤتى رخصه، رواه ابن خزيمة وابن حبان. والمسح دلت عليه الأحاديث المتواترة. قال الحسن البصري: حدثني 70 من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أنه مسح على خفيه. وقال الإمام أحمد: ليس في نفسي من المسح شيء فيه 40 حديثا عن النبي صلى الله عليه وسلم. وقال ابن المبارك: ليس بين الصحابة خلاف في جواز المسح على الخفين. ونقل ابن المنذر الإجماع على جوازه، واتفق عليه أهل السنة والجماعة، فهو جائز في الحضر والسفر للرجال والنساء تيسيرا على المسلمين. Mlango wa kupaka juu ya hofu mbili. Maana ya kupaka Kiswahili yafahamika, ukisema kupaka yafahamika, lakini amearifisha hapa akasema ni kuupitisha mkono juu ya kitu, ndio maana kupangusa, kupangusa au kupaka. Na kisheria ni kuugusisha mkono uliototeshwa kwa maji kwenye kizuizi maalum kwa wakati maalum. Khuf kilugha linasemwa neno hili kwa dhumma ya kha, tena kwa shini mushaddada au kwa fa mushaddada, bilfai lmushaddada. Neno khuf ni mufrad ya neno khifaf, yani wingi yake ni khifaf, nayo ni ile ambayo inavaliwa mguuni. Imeitwa khuf, sumia bidhalik likhiffatihi, imeitwa hivyo kwa sababu ya wepesi. Kisheria neno khuf linapotajwa khuf ni kitu chenye kusitiri miguu miwili kutoka kwenye nyayo mpaka kwenye nguyu mbili, vifundo viwili vya miguu na zaidi ya hapo, kitu ambacho kinatokana na ngozi au kinginecho. Hapa amearifisha Kwa taarifu hiyo. Na neno rukhsa, asema kupaka juu ya khufu ni rukhsa, watu wameruhusiwa. Kuna kitu cha rukhsa na kuna azima. Simama hapo, huko na waziba watu. Rukhsa lughatan at-tashilu fil amri. Rukhsa sasa maana yake ni kufanya wepesi katika jambo kilugha. Ruhusa ni kufanya wepesi katika jambo lolote lile, linaambiwa ruhusa. Yaani ukifanya wepesi basi hiyo inakuwa ni ruhusa. Kisheria jambo litaitwa ruhusa lile ambalo limethibiti kinyume na ilivyo dalili ya kisheria kutokana na kipingamizi chenye nguvu. Jambo katika dalili linafahamika kwamba ni hivi, msimamo wake ni huu, lakini kwa kuwa limejitokeza jambo jingine limekingama mbele yake, pakatolewa mwanya fulani kwamba yafaa kufanya hivi kinyume na vile ambavyo ilivyokuwa imethibiti. Huu mwanya uliotolewa na upenyo huu na ambao ni ruhusa kisheria, ni kile ambacho kimethibiti kinyume na dalili ya kisheria kutokana na chenye kupinga au kitu chenye kukinga kutokana na dalili yenye nguvu. Mfano wa ruhusa ni kama mambo gani? Nani anaweza kutaja mfano mmoja na mwingine akataja mfano mwingine? Naam.
Wakati wa mvua.
Kwa mfano wakati wa mvua, mvua inaponyesha, kikawaida itakiwa iswaliwe salatu dhuhuri katika wakati wake na alasri katika wakati wake. Huu ndio utaratibu. Kadhalika salatu almaghribi kwa wakati wake na salatu alishai kwa wakati wake. Lakini inapotokea mathalan mtu yuko safarini au mvua inanyesha, yaambiwa ni ruhusa kwenda kinyume na utaratibu huo wa kisheria kwa kuswaliwa salatu dhuhuri pamoja na salatu al-asri katika wakati wa salatu dhuhuri. Hiyo ni nini? Ruhusa. Kwa ni jambo ambalo limethibiti kwa dalili, yani kinyume na dalili ya kisheria, kutokana na kipingamizi kilichojitokeza chenye nguvu ambacho sheria inakubali kipingamizi hiki au udhuru huo. Hilo linaitwa ruhusa. Kwa hiyo kupaka juu ya khuf kisheria ni ruhusa, na hii ni kwenda kinyume na ule utaratibu uliozoeleka wa kufanyaje, wa kuosha miguu. Miguu inatakiwa ioshwe wakati wa kutawadha. Unapochukua udhu waosha miguu yako, lakini utafanyaje ukiwa umevaa khuf, kama tutakavyotoa maelezo na mfano wa khuf, al-khuffani na mfano wake, unaruhusiwa upake juu ya zile khufu mbili badala ya kuzivua na kuosha miguu. Mifano iko mingi, lakini tukisoma hadithi tutaona ruhusa hiyo insha Allah, na mambo mengi yatatubainikia katika ruhusa za kisheria. Na imethibiti katika hadithi sahihi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Allah subhanahu wa ta'ala anapenda watu wazitekeleze, wazifanye zile ruhusa zake. Jambo likisharuhusiwa basi Allah apenda ile ruhusa watu waifanye. Inna Allaha yuhibbu an tu'ta rukhasuhu, Allah anapenda zitekelezwe, zifanywe zile ruhusa zake. Pale watu wanaporuhusiwa kwamba sasa ruhusa kufanya hivi, basi watu walifanya jambo lile. Ruhusa kukusanya swala wakati wa mvua, basi watu wafanye hivi. Allah ndivyo anavyopenda. Usije ukasema hii ruhusa tu, kwa hiyo mimi nitaswali kila swala kwa wakati wake. Au muadhin tayari swala ishaadhiniwa, mvua inanyesha, ambapo sallu fi rihalikum, swalini katika nyumba zenu. Sasa mimi ndio hivyo hivyo msikitini, hii si ruhusa tu. Sasa Allah apenda wewe uswali huko nyumbani kwako. Umeelewana? Tayib. Na swali la kupaka juu ya khuf, khufaini, swala hili limethibiti kwa hadithi ambazo ni mutawatir.
Zimekuja hadithi nyingi sana kuithibitisha hukumu hii. Hasan al-Basri, Al-Hasan al-Basri, sio Al-Hasan al-Basri kama baadhi ya watu wanavyotamka Baswariyu, ni al-Basri kwa sababu ni nisba ya wapi? Ya Basra. Na angekuwa ni mtu wa Busra ingesoma Busrawiyu, kwa sababu pia kuna mji unaitwa Busra huko Sham. Kama ni Basar jicho, basi inasoma Baswariyun, lakini hii ni Basra, ni mji ambao uko Iraqi, kwa inasomwa Al-Basriyu, Al-Hasan ibn Abi Al-Hasani Al-Basri. Anasema hadathani 70 min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, wamenisimulia mimi masahaba 70 au watu 70 katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu sallallahu alaihi wasallam masaha ala khuffaihi, kwamba yeye sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipaka juu ya khufu zake. Habari hii yeye amesimuliwa sina masahaba wawili au watatu, masahaba 70 wamemsimulia katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa anapovaa khufu na hali ya kuwa iko tahara, basi anapangusa juu ya khufu zake. Mafhum? Al-Imam Ahmad Ibn Hanbal al-Shaybani rahimahullah ta'ala yeye anasema laysa fi nafsi, rahimkallah, laysa fi nafsi min al-mashi shay'un, hakuna kitu chochote cha shaka katika nafsi yangu kuhusiana na masuala ya kupaka juu ya khufu. Fihi 40 hadithan an an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi 40 kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazothibitisha ruksa ya kupaka juu ya khufu. Waqala Ibn al-Mubarak, Imam Ibn Mubarak Abdullah ibn al-Mubarak al-Marwazi rahimahullahu ta'ala anasema laysa baina as-sahabati khilafun fi jawazi al-mashi ala al-khuffayn, baina masahaba hakuna khilafu yoyote, hakuna makindano, hakuna mavutano, hakuna ikhtilafu baina masahaba kuhusu kufaa kupaka juu ya khufu mbili. Ni jambo ambalo wameafikiana. Na al-Imam al-Mundhiri, Ibn al-Mundhir rahimahullahu ta'ala, yeye amenukuu kwamba kuna maafikiano ya umma, kwamba kuna ijma' juu ya kufaa kupaka juu ya khufu mbili, na wameafikiana ahli sunna juu ya hilo, ahli sunna wal jamaa wote wameafikiana juu ya hilo, na ni jambo linalofaa, ni mamoja mtu yuko mjini au yuko safarini, ni jaizi kupaka juu ya khuffaini kwa wanawake na kadhalika kwa wanaume. Yote hayo yamefanywa taisiran ala almuslimin, kwa lengo la kuwafanyia wepesi Waislamu. Hawakukhalifu katika hili isipokuwa Arrafidha qatalahumullah, Mashia wao ndio wamekhalifu, wakasema haifai kupaka juu ya khufu mbili bila ya dalili, kwa sababu ya hawa za nafsi zao wenyewe. Sasa khufu ni nini? Nani amevaa khufu? Nani yuko na khufu hapa? Hakuna hata mtu mmoja mwenye khufu hapa ndani. Al-khuffani hakuna? Yuko hakuna? Ha? Hamna. Khuf ni viatu vyepesi vilivyotengenezwa na ngozi, vinavyotengenezwa kwa ngozi, viatu vyepesi kama vile socks. Mtu anaweza akavaa khuf akazifanya kama vile ni soksi, kisha juu yake akavaa kiatu, inawezekana namna hiyo. Kadhalika anaweza kuvaa khuf akavifanya hizo khufu ni kama viatu akatembelea, lakini ghaliban hutengenezwa kwa ngozi, na kutokana na utaalamu wa kisasa pia hutengenezwa kwa vitu vingine isiyokuwa ngozi, kama vilivyo viatu. Viatu viko vya ngozi na viko ambavyo si vya ngozi original. Kwa hiyo kadhalika khufu ziko katika sampuli hiyo.
Tutaona pia katika hukumu ya khuf ambazo zinavaliwa katika miguu kuna masharti yake, lakini masharti mengine hayako katika kitabu wala katika sunna. Baadhi ya wanawachuoni wa fiqhi mutaakhirun wamejaza masharti hayo kwenye vitabu vyao, lakini utakuta ni kinyume na utaratibu wa sunna. Yaani hakuna mashiko katika kitabu wala katika sunna, bali tutaona kwamba ni kinyume na utaratibu waliokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi tutakwenda katika ule utaratibu ambao umethibiti. Sharti lolote ambalo haliko kwenye kitabu wala katika sunna, ili tutaweka pembeni, itakuwa ni batil. Tumeelewana? Kwa hiyo miongoni mwa vitu vinavyounganishwa na khuf ni aljawraban, soksi. Mtu anapokuwa amevaa soksi zake na akavaa na viatu, wakati alipovaa soksi hizo tayari kuna udhu wake, kwa tahara, hana matatizo yoyote. Baadaye ikatokea amepatwa na hadath, kajisikia haja, amekwenda chooni. Akitoka anakwenda kuchukua udhu. Akifika kwenye kuchukua udhu, ataosha vile viungo vyote vinavyotakiwa kuoshwa na atapaka ile sehemu inayotakiwa kupaka. Akifika katika miguu miwili, haambiwi kwamba lazima uvue soksi zako au uvue hofu zako sasa uoshe tena miguu. Amepewa ruksa Muislamu kupaka juu ya soksi zake au hofu zake, apake maji tu kidogo, si aoshe. Atachukua, ataitotesha kidogo mikono yake, itakuwa ni mubtalla, kisha atapaka juu ya zile soksi au juu ya hofu, na udhu wake umekamilika. Anakwenda zake kuswali au kutekeleza ibada nyingine yoyote, au akitaka kubaki na udhu wake kama ulivyo, khair, okay, lakini atakuwa tayari mtu huyo yuko tahara na hana hadath, hadath imeondoka. Tumeelewana? Sasa kuna taratibu zimetajwa, muda na vitu gani vimetajwa katika hadithi tutakazozisoma leo insha Allah. Miongoni mwa dalili zinazotajwa juu ya kufaa kupaka juu ya khuf, hadithi ya kwanza, anil Mughira ibn Shu'bata radhiyallahu anhu qala, imepokewa hadithi hii kutoka kwa Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu anhu amesema, kuntu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fatawadda, nilikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatawadha, ikawa Mtume anachukua udhu, alayhi afdalu salati wa tamu taslim. Fatawadda, akawa anatawadha sallallahu alayhi wasallam. Faahawaitu lianzia khuffaihi, nikakusudia kumvua khufu zake, ta'dhiman lahu, kwa ajili ya kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna Mtume anatawadha lakini miguuni ana khufu. Sasa mimi nikenda pale nikataka kumvua zile khufu sallallahu alaihi wasallam, kwamba sasa utaka kutawadha na utahitaji kuosha miguu, sasa ngoja nikuvue hizi khufu zako ya Rasulullah. Watu walikuwa na adabu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kweli anzia khuffaihi, ay liaqli'a khuffaihi min rijlaihi, ili nimvue hofu zake kutoka miguuni mwake. Faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, da'ahuma, da'huma, ziache, usivue, usinivue hizi khufu. Fa inni adkhaltuhuma tahirataini, fa inni adkhaltuhuma tahirataini. Angalia muhimu wa dhamiri hizo. Mimi nimeziingiza, kwa maana nimezivaa hizo hofu mbili. Inni fa inni, hakika mimi, adkhaltuhuma, nimeziingiza hizo hofu mbili, tahirataini, hali ya kuwa ziko tahara. La, tahirataini ni hali alqadamaini, nimeziingiza, nimezivaa hizo hofu mbili hali ya kuwa miguu miwili iko tahara, sio kwamba hali ya kuwa hofu ziko tahara.
Kwa sababu lau ingekuwa tahirataini, kwa sababu ya tathnia na imekuja kwa sigha ya nini? Ya taanith. Na khuf ingekuwa inakusudiwa khuf, ingesema inni fa inni adkhaltuhuma tahiraini, nimezivaa hizo hofu hali ya kuwa mimi, hali ya kuwa hizo hofu ziko tahara. Angekusudia hofu, na hukumu ingebadilika kwa sababu tu haikutaja taa hapa, imetajwa tahirain, hukumu ingebadilika. Ingebadilika vipi? Ingekuwa ukizivaa hofu hali ya kuwa ziko tahara, hofu hizo hazina najisi, basi hata kama wewe ilikuwa huko tahara waruhusiwa kupaka, na sivyo hivyo. Sawa sawa, adkhaltuhuma tahirataini, nimeziingiza hizo hofu mbili, kwa maana nimezivaa, albastuhuma, nimezivaa hizo hofu mbili, tahirataini, ay hala kauni alqadamaini tahirataini, hali ya kuwa hii miguu miwili iko tahara, kwa maana tayari mimi nishajitaharisha, kwa hiyo hakuna haja tena ya kuzivua ili nioshe tena miguu miwili. Umefahamu eh? Kwa hiyo tahirataini halu min dhamiri alqadamaini adkhaltuhuma. Kadhalika riwaya nyingine imekuja kufafanua zaidi, ikasema fa inni adkhaltu alqadamaini alkhuffaini wa huma tahirani, mimi niliingiza katika miguu miwili hofu mbili na hali ya kuwa wahuma tahiratani, na hali ya kuwa hiyo miguu miwili iko tahara. Tumefahamu? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akamkataza Al-Mughira ibn Shu'ba asimvue hofu zake, kwa sababu haina haja ya kuzivua hofu hizo mbili, kwa kuwa wakati alipozivaa tayari alikuwa sallallahu alaihi wasallam yuko tahara. Famasaha alaihima, akapangusa juu ya hofu hizo mbili. Muttafaqun alayhi, muttafaqun alayhi. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, kwa maana imepokewa na Bukhari na Muslim. Kadhalika wamepokea Abu Daud, Tirmidhi na Ibn Majah. Walilarbaa anhu illa an-Nasaiya, na imepokewa vile vile na wanawachuoni wanne. Wanawachuoni wanne waliobakia wengine, yani nani tumetaja? Abu Dauda, Tirmidhi na An-Nasai, illa na Ibn Majah, illa An-Nasaiya, isipokuwa Nasai peke yake hakupokea riwaya hii. Anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama masaha a'la al-khuffi wa asfalahu. Kuna riwaya inasema hivyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alipaka juu ya khuf na chini yake, yani kapangusa juu kisha akapangusa na chini. Lakini Al-Hafidh bin Hajar hakuiacha hadithi hii, akasema wa fi isnadihi dha'fun, na katika isnadi yake kuna dha'f, katika isnadi yake kuna dha'f. Tayib, kwa sababu wamepokea Imam Ahmad na Abu Daud na Tirmidhi na wengineo kutoka kwa Thauri bin Yazid, kutoka kwa Rajai bin Haywa an katibi al-Mughira, an katibi al-Mughira ibn Shu'ba an al-Mughira. Na Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala al-Imam yudha'ifu katib al-Mughira. Imam Ahmad anaona kwamba huyu katibu al-Mughira, mwandishi wa al-Mughira bin Shu'ba, alikuwa ni dhaifu. Kwa hiyo hadithi hii haikuthibiti. Al-Imam Ibn Abi Hatim ameitaja vile vile katika Al-Ilal kutoka kwa baba yake na Abu Zur'a, akasema hadithu al-Walid laysa bimahfudh, hadithi hii ni shadhi, si mahfudh. Kadhalika Tirmidhi amesema maneno kama hayo, anasema hadha hadithun ma'lulun lam yusniduhu an Thawrin ghairu al-Walid, hadithi hii ni yenye kutiwa illa, hakuitegemeza kwa isnadi kutoka kwa Thauri isipokuwa Yazid, isipokuwa al-Walid. Kwa hiyo sanadi hii ya hadithi ya pili inayoanza walil arba'a anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam masaha a'la al-khuffi wa asfalahu, hadithi hii lam yathbut, na pia utaona inapingana na hadithi tutakayoisoma huko mbeleni insha Allah. Faida katika hadithi hii, hadithi hii ni moja katika dalili nyingi zinazoonyesha kufaa kupaka juu ya khufu mbili katika hadithi ambazo ni mutawatira.
Na mtu aliyevaa khufu akiwa yeye kwa tahara, baada ya kuvaa khufu mbili hizo na hali ya kuwa yeye yuko tahara, kisha akapatwa na hadath, akitawadha, iliyo bora kwake yeye ni kutokuzivua zile khufu zake au soksi zake, ndiyo bora kwake yeye apake juu yake. Isipokuwa kuna masharti mengine yanatajwa kama vile kuwa khufu zimebadilika, zatoa harufu, au soksi zatoa harufu, pengine ukija nazo msikitini hapa itakuwa kama umekuja na mfu. Iliyo bora uzivue khufu zako au soksi zako, ziache huko nje, kazifue kwanza, alafu ndio uje swali. Umefahamu? Kwa hiyo kupaka juu ya khufu kwa yule aliye na khufu mbili ni bora zaidi kuliko kuosha mguu. Na kuna mambo mengi yanatajwa ambayo ni katika masharti wanayataja wanawachuoni. Moja katika hilo ni kwamba mtu atakikana awe amezivaa khufu hizo mbili tayari, kashakamilisha tahara, kaosha miguu yote miwili, kaosha mguu wa kulia na wa kushoto, kamaliza, sasa ndo avae. Isiyo masala ameosha huu alafu akavaa, kisha akaosha huu alafu ndio akavaa khufu. Wanasema hiyo haitajuzu. Tunaendelea na hadithi nyingine, faida nyingine tutakuja jirudia zenyewe insha Allah mbeleni. Wa Ali radhiyallahu anhu annahu qala law kana ad-dinu bir-ra'yi lakana asfalu al-khuffi awla bil-mashi min a'lahu وقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح على ظاهر خفيه. أخرجه أبو داود بإسناد حسن. Imepokewa hadithi hii kutoka kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu annahu qal, kwamba Ali radhiyallahu anhu amesema, lau kana ad-dinu birra'yi, lau ingelikuwa dini inakwenda kwa rai, lau ingelikuwa dini ni kwa rai, lakana asfalu lkhuffi, ingekuwa chini ya khuf, aula bilmashi, ni bora zaidi kupaka, kuna stahiki zaidi kupakwa chini ya khuf, min a'lahu, kuliko juu yake. Yani lau tungekuwa tunapeleka mambo ya dini kwa rai na maoni, muonaje jamani, jambo hili tufanyeje? Kila mmoja akatoa rai yake. Mimi naona hapa leo salatul isha tusali rakaa 5 kwa sababu tuna nashati sana. Mwingine sema hapana, mimi naona leo tusali rakaa moja tu, maana tumechoka, tumefanya kazi ngumu. Kila mmoja akatoa rai yake. Ingekuwa dini inakwenda kwa rai, kwa maoni ya watu, watu wakawa wakapanga, leo mnaonaje, leo tuswali au tusiswali? Mimi naona leo bwana tusiswali kabisa. Lao ingekuwa dini inakwenda kwa rai, basi dini ingeharibika. Sasa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu anasema lau ingelikuwa dini inapelekwa kwa rai na maoni ya watu, wazee wa baraza wakakaa wakapanga, bunge likapanga likajadili, likaona kwamba likapitisha rai hizi, dini ipelekwe hivyo. Basi asema ingelikuwa kupaka chini ya hofu ni bora zaidi kuliko kupaka juu yake. Maana wewe unapovaa zile hofu wakanyaga watembelea, unapokanyaga wakanyaga chini, ukanyage juu, kwamba unapovaa hofu sasa wabadilisha mwendo, watembelea juu ya nyayo. La, wakanyaga chini kama kawaida, lakini wakati wa kupaka waambiwa upanguse juu, upanguse juu yake, sio chini. Sasa asema lao ingekuwa dini inakwenda kwa rai na maoni, basi ingelikuwa kupaka chini ya hofu ni bora zaidi kuliko kupaka juu. Lakini dini haiendi kwa rai, ndo maana yake. Asema waqad raaitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, na nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yamsahu ala dhahiri khuffaihi, anapaka anapangusa juu ya hofu zake mbili. Kwa hiyo kwa kuwa nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya hivyo, hiyo ndiyo dini, na hapo hapana tena rai. Umeelewana? Akhrajahu Abu Daud bi isnadin hasan, amepokea hadithi ya Abu Daud kwa isnadi ambayo ni nzuri. Kwa hiyo wajibu wakati wa kupaka hofu ni kupaka juu yake na sio chini.
Na mtu atakayepaka chini ya khufu haitatosha. Fala yujzi masha ghairihi wala yushra'u mashu ghairihi ma'ahu sawaun al-asfal au al-jawanib. Kwa hiyo haitafaa, haitatosha kupaka sehemu nyingine, mtu akapaka pembeni au chini, ataambiwa bado mpaka upake juu. Wala si katika sheria kupaka juu na chini, itakuwa umezusha katika dini, si jambo jingine. Kaona kwamba basi wacha nipanguse juu alafu pia chini pia nipanguse, kwa sababu pengine kuna uchafu. Hii ni rai yako, utakuwa umezusha jambo jingine jipya. Kadhalika haifai kupaka juu pamoja na sehemu nyingine, iwe ni chini au pembeni, haitafaa. Iliyo inayofaa ni kupaka juu peke yake. Tayib, sasa pengine umepita mahali kuna matope, pana uchafu, ukakanyaga na hufu hizo na umepaka juu, unataka kuingia msikitini. Mafundisho ya Mtume swalla sallam yako vipi? Unatakiwa usugue mguu wako chini kwenye mchanga, uangalie najisi kama iko iondoke, kama haija yani kama ishaondoka khalas unaingia msikitini. Kwa hiyo inakuwa ni kwa kuangalia. Ina maana kwamba unapokuwa umevaa khufu hutaruhusiwa kuingia tu msikitini, lazima uzichunguze khufu zako. Je, zina najisi au zina uchafu au hakuna? Kama upo unatakiwa uondoshe uchafu huo, na kama ni najisi basi iondoke aini yake, dhati yake, kisha uingie msikitini uswali. Kwa hiyo akili haina nafasi katika kutunga sheria au kuweka sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kwamba akili ni katika neema kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha nazo wanadamu. Miongoni mwa neema kubwa alizowapa Allah subhanahu wa ta'ala wanadamu ni neema ya akili, ili watu wazingatie yale wanayoambiwa katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na watu kila wanavyozidiana imani na akili ndivyo wanavyozidiana katika utukufu. Mtu anapokuwa na akili na maarifa na akili sahihi iliyosalimika ni ile inayoendana na mafundisho sahihi na ufahamu katika kufahamu nusus na maarifa juu ya suala hilo, yote hayo ni maarifa na ni akili, na Allah subhanahu wa ta'ala amewapa waja wake wanazidiana katika hilo. Kuna watu wengine akili zao wamepewa kidogo, yeye hana uwezo wa kufikiria zaidi ya anachokiona mbele yake, hana uwezo wa kutanua mawazo zaidi na kutafakari na kufanya istimbati katika nusus na katika masaili ya kiilmu. Pengine mawazo yake imemili katika upande fulani tu na akili yake imejengeka hivyo. Lakini yote haya pia mwanadamu naye anadakhali vile anavyoizoesha akili yake katika kutafakari. Anatafakari nini? Kile unachokitafakari sana ndicho ambacho akili yako inatanuka sana katika hilo. Kwa mfano, ukikuza maarifa yako na akili yako katika swala la mpira mathalan, kufuatilia vilabu vya mipira, wachezaji na vitu gani, utakuta likitajwa jambo hili unaona sasa huu ndio uwanja wangu. Unaweza ukaleta rai na wewe na maoni. Unajua pale wangefanya hivi, wangetumia format hii, wakafanya kidogo, ingekuwa kuna afueni. Akili yako imebezi katika swala hilo, tayari ushaizoesha huko. Usije ukasema Allah kaniumba hivi, kwamba wewe mwenyewe ndivyo ulivyojizoesha katika hilo. Na mwingine naye akili yake ipeleke katika mambo mengine. Hivyo hivyo kila mmoja na lake. Mwingine ni pombe, pombe na yeye akili yake imejengeka katika mazingira haya. Mwingine akili yake kwenye magari, mwingine akili yake katika kulima, mwingine kila hiki. Tumefahamu? Kwa hiyo akili ni katika neema kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amempa mwanadamu. Lakini al-aqlu as-salim ndio neema, akili iliyosalimika. Kuna watu walipewa maarifa na akili kubwa, lakini fama aghna anhum ma kasabu shay'an, kama kina Aristoteles, Aristo, Aflatun, kina Plato na wengineo katika mafalasifa wa Kigiriki walikuwa na akili kubwa mpaka baadhi ya watu wakawadhania kwamba hawa ni manabii, wana uwezo mkubwa wa kutafakari, lakini akili zao hazikuwasaidia chochote katika kuongoa kufuata njia ya mitume. Na waliokuja baada yao kina Al-Farabi, kina Ibn Arabi na wengineo, akili zao hazikuwasaidia kitu. Kwa hiyo pia nataka msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Katika kuongoka njia sawa sawa. Allah subhanahu wa ta'ala mara nyingi anaituhumu akili au anawatuhumu watu kupitia akili zao akisema afala yaqilun, afala taqilun, inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun, inna sharra ad-dawabi 'inda Allahi as-summu al-bukmu alladhina la yaqilun. Zinatajwa akili. Hivi hamna akili, hivi hawana akili, hivi katika hilo mna aya nyingi kwa watu wenye akili, liqaumi yaqilun. Kwa hiyo huu ni ushahidi wa kwamba akili ina nafasi kwa mwanadamu na ni neema, kinyume na viumbe vingine ambavyo havikupewa akili. Nasalullaha at-tawfiqa was-sadad. Na siku zote akili iliyosalimika ambayo imejengeka katika misingi ya itikadi salim inaafikiana na maandiko sahihi. Lakini ukiona mtu ana akili nyingi, maarifa mengi, lakini akili yake inatofautiana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ujue akili hiyo ni mulawatha, imechafuliwa na maji machafu na fikra chafu. Wa an Safwan ibn Assal radhiyallahu anhu qala كان النبي صلى الله عليه وسلم يأمرنا إذا كنا سفرا أو سفرا ألا ننزع خفافنا ثلاثة أيام ولياليهن. Imepokewa kutoka kwa Safwan ibn Assal radhiyallahu anhu amesema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuamrisha tunapokuwa safarini, idha kunna safran, yani safrun jam'u safir, wa sahbun jam'u sahib. Tayib, wasema anatuamrisha alla nanzi'a khifafana, tusizivue hofu zetu, thalathata ayamin, kwa muda wa siku tatu, wa layaliyahun, yani michana mitatu na nyusiku zake, kwa muda wa siku tatu tusivue hofu, illa min janaba, isipokuwa kutokana na janaba, yani ikiwa mtu amepatwa na janaba. Walakin min ghaitin wa baulin wa naumin, istidrake, lakini tusizivue kwa sababu ya kwenda haja kubwa au haja ndogo au kulala. Tusivue hofu zetu, kwa maana kwamba unapokuwa safarini, umetoka umekwenda safari, safari ambayo umepewa ruksa ya kukusuru swala na kuzijumuisha, umepewa ruksa ya kufungua saum ya Ramadhani. Ikiwa uko safarini, katika safari hiyo umepewa ruksa kwa muda wa siku tatu, maadamu umezivaa hufu zako au soksi zako wakati uko tahara, basi kila unapochangukwa na udhu, kwa kuwa ulikuwa na haja kubwa au haja ndogo, au ulikuwa umelala ukaamka kutoka usingizini ikawa udhu umechanguka, kutokana na haya yote yenye kuchangua udhu, ikiwa umepatwa na moja katika haya au yote, basi wewe utatakiwa ukachukue udhu, na wakati wa kutawadha utaosha vile inavyotakiwa sehemu zote. Ukifika katika zile hufu zako au katika soksi zako, badala ya kuzivua usizivue, unatakiwa upake juu yake. Ndio maana anasema Safwan bin Assal, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuamrisha sisi tunapokuwa safarini tusizivue hofu zetu kwa muda wa siku tatu, thalathata ayamin wa layaliyahun, kwa muda wa siku tatu, michana mitatu na nyusiku zake. Illa min janaba, isipokuwa kwa janaba. Mtu akiwa amepatwa na janaba na hali yakuwa yuko safarini au yuko mjini, hata kama amevaa hofu, wakati wa kujitaharisha lazima azivue aoge. Tumeelewana? Umeelewa hapo? Ndio maana akasema illa min janaba, isipokuwa kutokana na janaba au isipokuwa kwa sababu ya janaba. Kwa nafasiri min kwa maana ya sababia, illa min janaba, isipokuwa kwa sababu ya janaba. La walakin min ghaitin wa baulin wa naumin la nanzi', lakini kwa sababu ya haja kubwa au kwa sababu ya haja ndogo au kulala hatutavua. Akhrajahu an-Nasai والترمذي واللفظ له وابن خزيمة وصححاه. Hadithi hiyo imeipokea Imamu An-Nasai na At-Tirmidhi, na lafdhi hili tunalisoma liko ndani ya Jami' At-Tirmidhi, Imamu Tirmidhi na Ibn Khuzaima pia amepokea hadithi hii na wakaisahihisha Tirmidhi na Ibn Khuzaima, wasahahahu, yani hao wawili wasahahahu, wakaisahihisha hadithi hiyo hao wanawachuoni wawili At-Tirmidhi na Ibn Khuzaima. Walioadhin almuadhin. Naam.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Allah.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Allah. Tayib. Faida ambayo tunaipata kwenye hadithi hii, naona kwamba ni jaiz, yani inafaa kupaka juu ya khufu mbili mtu anapokuwa safarini, kama vile ambavyo ameruhusiwa anapokuwa yuko mjini, yuko hadhir. Bali tunaona kwamba mahitajio ya mtu kupaka akiwa yuko safarini ni makubwa zaidi kuliko anapokuwa yuko mjini kwake. Tutaona katika hadithi zifuatazo insha Allah muda gani umepangwa kwa mtu ambaye yuko mjini autumie. Kwa mtu aliye safarini ni siku 3, lakini kwa mtu aliyeko mjini tutaona kwamba ni siku moja, usiku na mchana wake, usiku na mchana. Na mtu aliye safarini anatakiwa azitumie siku 3. Baada ya siku 3 atakiwa azivue, kisha atawadhe na aoshe miguu yake miwili, na akitaka kuzivaa tena atazivaa hali ya kuweko tahara. Na pia hadithi imetuonyesha kuwa masala ya kupaka juu ya khufu mbili, al-khuffani, almasu ala al-khuffaini, ni kwa hadathi ndogo peke yake, wakati wa kuondosha hadathi ndogo peke yake, yani wakati wa kuchukua udhu tu. Ama alhadathu alakbar lazima uvue, uzivue khuf mbili, uzivue kisha uoshe miguu, kama ikiwa ni alhadathu alakbar, kama vile aljanaba. Pia hadithi inatuonyesha kwamba katika nawaqidhul wudhui ni alkharij min as-sabilaini, chenye kutoka katika moja ya njia mbili, ima haja kubwa au haja ndogo. Kadhalika an-naum, usingizi pia ni katika nawaqidhul wudhui, kama tulivyoona katika hadithi iliyopita hapo, illa min ghaitin walakin min ghaitin wa baulin wa naumin, kuonyesha kwamba hizi ni katika nawaqidh, vichanguzi vya udhu. Wanawachuoni katika suala la nawaqidhul wudhui walipotaja naum, wakaunganisha kila ambacho kinaondosha akili, kullu ma azala al-aqla wa ghattahu, kila ambacho kinaondosha akili na ikaifunika akili, ikawa akili haifanyi kazi katika hali ya kawaida, kama vile khamr. Mtu anapokuwa amelewa Au amepata ighma, amezimia, basi anaambiwa udhu wake umechanguka. Kwa hiyo anapokuwa mtu amevuta bangi, anapokuwa amekunywa pombe au amezimia, amepatwa na kifafa akaanguka, anakuwa udhu wake umechanguka, anatakiwa anapopata nasaha au anapozinduka atawadhi tena. Na hadithi ujumla wake pia vile vile inaonyesha kwamba yafaa kupaka juu ya hofu mbili, ni mamoja hofu hizo ni nzima au zina matundu, zimetoboka toboka. Na hiyo ndio ilikuwa ghalibu katika hofu za masahaba. Utakuta hofu zao kwa sababu wanazivaa kama viatu wao, kama vile tunavyovaa sisi viatu, makubadhi au mabuti, mtu akavalia uraba akatembelea. Nao vile ilikuwa wakitumia hofu zao katika kutembelea. Tunafahamu kuna ghazwa inaitwa Ghazwatu Dhati Riqa, tulisomesha hapa Ghazwatu Dhati Riqa, masahaba namna walivyokwenda wakafunga matambara katika miguu yao kwa sababu hofu zao zilichanika kwa sababu ya mapambano na kutokana na safari, hofu zile zikawa zimechanika. Kwa hiyo mara nyingi hofu zao zilikuwa zina shuquq wal khuruq, mpaka wakizishona shona, nyingine wakizitia viraka. Na katika hili kuna khilafu, maana katika madhhabi ya Shafi'i kadhalika madhhabi ya Ahmad, kuna baadhi ya wanawachuoni wanashurutisha katika khuf isiwe na tundu, naye ni kaulu marjuh. Kauli hii imezidiwa nguvu kwa sababu ya hali ya masahaba ambao walikuwa nayo, ambao ni ushahidi wa kuonyesha kwamba khuf hata ikiwa na matundu inahesabika kwamba ni khuf, labda iwe haivaliki, iko wazi kabisa chini. Kuna mtu akitembea akanyaga chini hasa, itakuwa kuna faida gani sasa? Au haikusitiri mahali kabisa, mahali pale panapooshwa. Pia wanawachuoni wanatumia hadithi hii kujuzisha kupaka juu ya aljaurabaini, juu ya soksi, kwa sababu katika hukumu ya khuf, ikiwa khufu hii soksi hiyo imesitiri mpaka fauka alkaabain, imesitiri mpaka juu ya nguyu mbili. Kama vijisoksi vifupi viko vimeshia kwenye kisigino tu, hakuna kupaka juu yake. Watu watahadhari hilo, lazima khufu isitiri pale mahali panapooshwa. Kadhalika soksi, tunaelewana? Wale wanaovaa soksi, vijisoksi vifupi ambavyo havisitiri mpaka katika kongo mbili, kwenye nguyu mbili, wajue kwamba pale hapaoshwi, hiyo haipakwi, lazima uvue uoshe miguu yako. Kadhalika khufu inapokuwa nyepesi au soksi nyepesi inaonyesha rangi ya ngozi, pengine mtu amevaa soksi nyepesi kabisa au khufu yako ni nyepesi, ngozi yake ni laini, mtu akitazama ngozi anaiona katika mguu wako, haifai pia khufu hiyo kupaka juu yake, lazima ivuliwe. Amesema al-Imam Ibn Qudama katika Al-Mughni rahimahullahu ta'ala, anasema wala yajuzu almashu ala alkhuffi arraqiqi alladhi yasifu albashara, haitafaa kupaka juu ya khufu iliyo nyepesi ambayo inaonyesha ngozi, ugozi ule unaonekana, liannahu ghairu satirin limahali alfard faashbaha an-na'l, kwa sababu haikusitiri mahali pale pa kuosha faradh, ikawa imefanana na kiatu tu. Na Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala pia amesema maneno kama haya, asema wahaka ashabuna an Umara wa Ali radhiyallahu anhuma jawazu almashi ala aljawrab wa in kana raqiqan wa hakauhu an Abi Yusuf wa Muhammad wa Ishaq wa Daud. Hapa ni khilafu na madhhab ya Shafi. Sasa sema masaiba zetu wamesimulia kutoka kwa Umar na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma kufaa kupaka juu ya jawrab hata kama ikiwa ni nyepesi. Na kauli hii vile vile imenukuliwa na imesimuliwa kutoka kwa Abu Yusuf na Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani na Ishaq bin Rahawayh, kadhalika na Dauda al-Dhahiri, imenukuliwa kutoka kwao kauli hiyo kwamba yafaa. Masala al-mashu ala al-jawrabain, mtu anaweza kuuliza iko wapi dalili na ushahidi wa hilo? Kwanza kuna khilafu baina ahlul ilmi. Imam Ahmad anaona kwamba ni jaiz Kupaka juu ya jawrabaini, juu ya soksi, nayo ni vazi ambalo linavaliwa katika mguu linalofanana na khuf, lakini haitengenezwi kwa ngozi, bali ima itengenezwa kwa kitambaa cha nguo, ima nguo hii inatokana na katani au pamba au sufi na vitu vingine. Ibn Mundhir rahimahullahu ta'ala anasema imepokewa kufaa jambo hilo kutoka kwa masahaba 9. Kuna kauli na vitendo vya masahaba 9 vinavyoonyesha kwamba jambo hilo linafaa kupaka juu ya jawrab. Jawrab ni nini? Socks. Nao ni kauli au imenukuliwa kutoka kwa Ali bin Abi Talib, Ammar ibn Yasir, Abdullah ibn Mas'ud, Anas ibn Malik, Abdullah ibn Umar, Al-Bara ibn Azib, Bilal ibn Rabah na Ibn Abi Awfa na Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhum ajma'in. Masahaba 9. Na hiyo ndio kauli ambayo imesimama katika Saadatu Tabi'in, Ata, kadhalika Al-Hasan ibn al-Musayyib na wengineo wanaofuatia kina kama kina Ibn al-Mubarak, Sufyan al-Thawri, Ishaq ibn Rahawayhi, Abu Yusuf, Yaqub ibn Ibrahim al-Ansari, Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani. Na kwa yale yaliyopokewa na Imamu Abu Daud, Imam Ahmad, Abu Daud, Tirmidhi kutoka kwa Al-Mughira bin Shu'ba kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam masaha ala al-jawrabaini wan-na'alaini. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kupaka juu ya soksi na juu ya viatu. Amesema Imam Tirmidhi alipotaja hadithi hiyo akasema hadithun hasanun sahih, ni hadithi hasan tena sahih. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala akasema rijaluhu kulluhum thiqatun, wapokezi wake wote ni thiqat, fa innahum rijalu al-Bukhari fi sahihihi muhtajan bihim. Hadithi inayofuatia, lakini kabla ya hapo wanawachuoni wengine watatu, ukimtoa Imam Ahmad anabaki Abu Hanifa, Malik na Shafi'i. Wao walikuwa wanakwenda kinyume na hivyo, lakini mwisho wa madhehebu yao, mwisho katika misimamo yao, wanaona kwamba ni jawazi, yafaa pia vile vile kupaka juu ya hofu mbili. Na maana kwamba walikuwa na misimamo tofauti mwanzo, mwisho wakaungana na nani? Na Imam Ahmad. Lakini ikhtilafu ikaja, je, ni ipi iliyo bora? Bora ni kupaka juu ya soksi au ni kuosha miguu? Shafiia wao wanaona kwamba kuosha ni bora zaidi, ni bora zaidi, lakini kwa sharti isiwe kwamba ameacha kupaka kwa sababu ya kuchukia sunna. Bisharti annahu la yatruku almasha raghabatan ani sunna. Sasa kwa lipi utakufanya usipake? Shafi'i, wanawachuoni wa madhehebu ya Kishafii wanasema baina ya kuosha na kupaka juu ya soksi, ipi iliyo bora? Kuosha, kuvua soksi ukaosha miguu ndiyo bora, au ni kuzibakisha miguuni ukapaka juu yake? Kipi kilicho bora? Wanawachuoni wa Kishafii wanasema iliyo bora ni kuvua soksi na kuosha miguu, lakini kwa sharti isiwe wavua hivyo kwa kuichukia sunna, iwe tu umeona kwamba ngoja nioshe miguu, nasikia miguu yangu labda na uchafu au na hivi, ngoja nioshe, isiwe raghbatan ani sunna. Tumefahamu? Na Hanabila wao wanaona kwamba almashu afdalu min alghasli, kupaka au kupangusa ni bora zaidi kuliko kuosha. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال، وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: جعل النبي صلى الله عليه وسلم 3 أيام ولياليهن للمسافر ويوما وليلة للمقيم، يعني في المسح على الخفين. Imepokewa kutoka kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama ameziweka siku tatu na nyusiku zake, michana mitatu na nyusiku zake, kwa ajili ya mwenye kusafiri apake Mtume sallallahu alaihi wasallam amewawekea wasafiri siku tatu, mchana, usiku na mchana. Wa yawman wa laila, na mchana na usiku wamewekewa lilmuqim, kwa mtu aliyeko mjini amewekewa usiku na mchana, anaweza kupaka wakati wowote ule anapochangukwa na udhu, basi anaruhusiwa kupaka. Yani fil mashi ala alkhuffaini, anakusudia kupaka juu ya khufu mbili. Akhrajahu Muslim, hadithi ameipokea Imam Muslim. Tumefahamu kwamba kwa muqim ni yaumun wa laila, ni mchana na usiku wake. Utaanza wakati huo, utaanza usiku na mchana, utaanza wapi? Itaanzia wakati gani kwamba sasa muda umeanza? Pale anapozivaa au pale atakapochangukwa na udhu au pale atakapozivaa tena baada ya kujitaharisha au pale atakapokuwa amepaka. Sasa swali, sio kama mmeleelewa. Wakati gani muda utaanza? Pale akizivaa tu tayari ndio muda umeanza, au pale atakapochangukwa na udhu baada ya kuwa kashazivaa tena yuko tahara, alafu akaja akachangukwa na udhu. Je, pale anapochangukiwa na udhu ndio ataanza muda, au pale atakapokuwa ameshajitaharisha sasa baada ya kuchangukwa na udhu akapaka juu yake? Sasa wakati gani muda utaanza? Naam,
Pale ambapo watakuwa na udhu
pale atakapochangukwa na udhu,
katawadha, hapo ndio
kwa maana kwamba mtu labda amezivaa tangu asubuhi, ameswali alfajri, akaswali dhuhuri, akaswali asri, maghribi na isha. Imefika baada ya isha udhu ukamchanguka, ima alikwenda haja kubwa au ndogo, au amelala, udhu ukawa umechanguka. Kwa pale udhu unapochanguka itakuwa muda umeanza. Sasa mwenyewe akaamua sasa mimi sitawadhi tena sasa hivi, nazivaa hivyo hivyo, inakuwaje?
itaanza pale atakapokuwa na udhu atakapotia.
Hiyo kauli yako ya pili sasa.
Nilisema kusikia tu.
Nisema pale atakapoanza kuchukua udhu ndio hivyo hivyo,
Ndio ikaanza tena kusoma
pale atakapokuwa ameanza kuzivaa.
siku na
Je, nyote mna dalili katika hilo? Nani dalili katika hilo? Kauli rajihi katika kauli za wanawachuoni, alibtida'u almashi ba'da alhadath, muda unaanza wakati gani? Baada ya hadath, baada ya kupaka. Sasa na hadath akapaka, kishapaka, kuanzia pale ndio muda unaanza, ila mithli waqtihi min al-yawm athani, mpaka mfano wa wakati wake kama ule wa siku ya pili. Kwa mfano ulizivaa tangu alfajiri, hukupatwa na hadath wewe kutwa nzima, hakuna qada'ul haja, hakuna kulala, umeikaa hivyo hivyo mpaka imefika baada ya isha, pengine mida ya saa 3, udhu ukachanguka, ukaenda ukatawadha, ukapaka juu ya hofu zako au juu ya soksi zako. Waambiwa muda ndio unaanza pale sasa, mpaka kesho tena saa 3 ndio inahesabika siku hiyo moja imeisha. Baada ya hapo huruhusiwi tena kupaka, yani siku baada ya kuingia siku zile zimekamilika siku nzima, usiku na mchana, hutoruhusiwa tena kupaka, bali itakiwa lazima uzivue, uoshe miguu yako miwili baada ya kupatwa na hadath tena. Kwa hiyo mfano wa hayo pia vile vile tutaona masala ya muda wa kupaka juu ya kilemba kwa mwanamume na kupaka juu ya khumurun nisa, khumurun nisa jamu ya khimar, khimar jamu yake ni khumuru, mitandio ile ya wanawake wanayoivaa. Tumefahamu. Hadithi inayofuatia ndio inaeleza suala hilo. Wa an Thawbana radhiyallahu anhu qala بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم سرية فأمرهم أن يمسحوا على العصائب يعني العمائم والتساخين يعني الخفاف، رواه أحمد وصححه الحاكم. Imepokewa kutoka kwa Thauban radhiyallahu anhu maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama alikituma kikosi cha jeshi, ndio inaitwa saria. Saria ni alqati'atu min aljaysh, kikosi kile cha jeshi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallama anakituma kwenda mahali, kinakuwa kuanzia watu watano mpaka watu 300, watu watano mpaka 300. Nasema min baini wa hiya ma baina khamsat anfus ila 300. Faamarahum, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha hao watu waliotumwa, hicho kikosi kilichotumwa cha vita, akawaamrisha an yamsahu ala alasaibi, wapake juu ya vilemba, vilemba vilivyofungwa ni asaib, mufraduha isaba wa huwa ma usiba bihi ras, ni ile ambayo kimefungwa kichwa kwa kitu hicho. Wapake juu ya vilemba, yani alamaim, jamuhu imama, wa hiya ma yulafu ala ras, kile kinachofungwa kwenye kichwa. Watasakhini, yani alkhifaf, na wapake juu ya tasakhin, yani khofu. Kwa nini zimeitwa khofu kwa jina tasakhin? Anasema zimeitwa tasakhin kwa sababu tusakhinu alqadamain, inaleta joto katika miguu, tusakhinu alqadamain. Kwa hiyo tasakhini ni khifaf. Hadithi inaonyesha pia kwamba ni jaiz kupaka juu ya nini? Kilemba, kadhalika kupaka juu ya khuf ikiwa watu yuko safarini, kadhalika watu wanapokuwa mjini, ni ruhusa ama kwa watu wote. Sasa hapa pana maelezo ameyataja Sheikh bin Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika Asharh al-Mumti ala Zadi al-Mustaqni kwenye juzuu ya kwanza, napenda kuyasoma. Masala ya kilemba ni jaiz kupaka juu ya kilemba, yajuzu almasu ala imamati ar-rajul, imamatu ar-rajul au ala imamati ar-rajul, ni jaiz, inafaa kupaka juu ya kilemba cha mwanamme. Mwanamme anapokuwa amefunga kilemba, basi ameruhusiwa kwa sheria kupaka juu yake badala ya kupaka kwenye kichwa. Tumeelewana? Na aliposema imamatu rajuli, asema Sheikh bin Uthaymeen sasa, wa qawluhu arrajuli ay la lilmar'a, aliposema yafaa kupaka kwenye kilemba cha mwanamume, anakusudia kwamba si kwa mwanamke. Wa huwa ahadu shuruti jawazi almashi ala alimama, na hiyo ni moja katika sharti za kufaa kupaka juu ya kilemba. Fala yajuzu lilmar'ati almashu ala alimama, haifai kwa mwanamke kupaka juu ya kilemba, lianna lubsaha laha haramun. Mmeelewa hukumu mpya hiyo? Kwa sababu kukivaa hicho kilemba mwanamke kwake yeye ni haramu. No, mwanamke haramu. Limadha? Asema lima fihi min atashabuhi birrijali, kwa sababu kwa yale yanayopatikana ndani yake katika kujifananisha na wanaume. Waqad la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama almutashabbihina min arrijali binnisai walmutashabbihati min annisai birrijali, katika hadithi ambayo imepokewa na Imamu al-Bukhari kutoka kwa Ibn Abbas, kwa sababu Allah amewalani, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalani wanaume wenye kujifananisha na wanawake na wanawake wenye kujifananisha na wanaume. Kwa wanawake, kwa wao ni jaiz kuvaa khimar, mitandio yao, lakini kufunga kilemba kama vile anavyofunga mwanamme la. Sheikh hapa anatoa hukumu, anasema hilo ni jambo la haramu, pamoja na kwamba katika baadhi ya miji, baadhi ya maeneo wanaonekana wanavaa vilemba ni wanawake, tena vilemba ni haki za wanawake. Kama katika baadhi ya miji wanaovaa vikoi ni wanawake, Mwanamume akivaa kikoi watu watamzomea, kwa nini kavaa kike? Haya mambo haya kwa Afrika Magharibi, mambo bila aksi. Vitambaa vya kike wanaovaa wanawake huku kwetu, kule ndio wanavaa wanaume. Vitambaa kushona magauni, madera, kule ndio wanashona makanzu yao na mashati yao kawaida. Lakini ukivaa kikoi hivi ukafunga kikao chako au umevaa saruni, wala watakuzomea, huyu jamaa katokea wapi huyu anavaa nguo ya kike? Hiyo mambo yanakwenda kinyume kinyume, ni ada hizo. Leo tutaishia hapa insha Allah, na kesho tutamalizia la darasa inayofuatia. Zibaki hadithi tatu, tuzimalizie. Wa an Umar radhiyallahu anhu mawqufan wa an Anas marfu'an radhiyallahu anhu idha tawadda ahadukum falabisa khuffayhi falyamsah alayhima waliyusalli fihima wala yakhla'uhuma in sha'a illa min janaba. Akhrajahu ad-Daraqutni wal-Hakim wa sahahahu. Imepokewa kutoka kwa Umar radhiyallahu anhu hali yakuwa ni mawquf, yani kauli ya Umar, na imepokewa kutoka kwa Anas hali yakuwa ni marufuu. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakapotawadha mmoja wenu na akiwa amevaa hofu mbili, hofu zake, basi na apanguse juu ya hizo hofu zake na aswali nazo, wala asizivue akitaka kufanya hivyo, isipokuwa kwa janaba. Sasa hapa tunaona kwamba inshaa kuna kaidi, akitaka, kwa maana asipotaka avue. Hadithi imepokea Daraqutni na Hakim na ameisahihisha Hakim, lakini hadithi hii ni shadh, shadhun, kwa maana katika aksam za hadithi dhaifu. Naendelea na hadithi nyingine. Wa an Abi Bakrata radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu rakhasa lilmusafiri thalathata ayamin wa layaliyahun, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amemruhusu msafiri siku tatu, yani michana mitatu na siku zake. Walilmuqimi yawman wa lailatan, na muqim, mtu aliyeko mjini mkazi, ameruhusiwa siku moja, ni mchana mmoja na usiku wake. Katika lugha ya Kiarabu ikisema yawman bila ya laila inakusudiwa siku nzima, siku nzima. Lakini ukisema lailan, yawman wa lailatan, basi ni usiku na mchana. Ikisema yawman inakusudiwa mchana na laila inakusudiwa usiku, kama ilivyokuwa katika Kiingereza. Idha tatahhara falabisa khuffaihi, atakapojitaharisha akavaa hofu zake, an yamsaha alaihima, kupaka juu yake. Kwa maana ameruhusu Mtume swalla salam, amemruhusu msafiri kwa muda wa siku tatu na amemruhusu muqim kwa siku moja, anapojitaharisha apanguse akiwa amevaa hofu zake, basi apanguse juu yake. Hadithi ameipokea Daraqutni na ameisahihisha Ibn Khuzaima. Hadithi nyingine ambayo ni ya mwisho katika darasa yetu ya leo na ndiyo ya mwisho katika mlango huu. Wa an Ubay bin Imara radhiyallahu anhu annahu qala ya Rasul Allah amsahu ala al-khuffaini qala na'am qala yawman qala na'am qala wa yawmayn qala na'am qala wa thalathat ayyam qala na'am وما شئت. أخرجه أبو داود وقال ليس بالقوي، وقال ليس بالقوي. Imepokewa kutoka kwa Ubay bin Amara radhiyallahu anhu kwamba yeye amesema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, nipake juu ya hofu mbili, nipanguse juu ya hofu mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ndiyo, yani pangusa. Akamuuliza tena siku moja? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ndiyo.
Akauliza tena, je, siku mbili? Akaambiwa pia ndiyo. Akauliza tena siku tatu? Akaambiwa naam, vile vile ndiyo, na kiasi unachokitaka, wama shita, na kiasi unachokitaka, siku 5, 10, 30, endelea tu, paka tu, ndio maana yake, pangusa tu juu ya hofu, wama shita, na kiasi unachokitaka. Hadithi ameitaja Abu Daud, lakini Al-Hafidh Ibn Hajar anaidhoofisha hadithi hii, anasema laysa bilqawi, sio qawi. Na katika At-Talkhis al-Habir Al-Hafidh Ibn Hajar anasema dha'afahu al-Bukhari, hadithi hii ameidhoofisha Bukhari. Pia amesema la yasihu, amesema haisihi. Na Abu Daudi akasema ukhtulifa fi isnadihi, hadithi hii wanawachuoni wamekhtalifiana kuhusu isnadi yake, walaysa bilqawi, na sio qawi. Imam Ahmad asema rijaluhu la yu'rafun, wapokezi wake wale hawatambulikani. Abu al-Fath al-Azdi naye asema huwa hadithun laysa bilqaim, kwa kuwa ameafikiana watu barabara, kauli yake itachukuliwa hapa, itachukuliwa. Kwa asema na hadithi hii si yenye kusimama. Ibn Hibban anasema lastu a'tamidu ala isnadi khabari, mimi sitegemei juu ya isnadi ya habari yake. Daraqutni anasema la yathbut. Ibn Abd al-Barri anasema la yathbut wa laysa lahu isnadun qa'im, wala haina isnadi iliyosimama. ونقل النووي في شرح المهذب اتفاق الأئمة على ضعفه. إمام النووي رحمه الله تعالى katika شرح المهذب ya Ashirazi amenukuu ijma au ittifaqi ya wanawachuoni juu ya udhaifu wa hadithi hii. Kwa hiyo hadithi hii ni dhaifun la yathbutu, la yathbutu. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.